Asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na leo nakuletea kipindi cha Hodi Hodi Mtaani. Leo nimetembelea kwenye mtaa wa Mulongwe Uvira, na tutaendelea kukujuza mpenzi mtazamaji wetu hapa kwetu Uvira wa mama hawa, aidha wafanyabiashara hawa wa hapa kwetu Uvira wanaendeleaje baada ya mafuriko na kabla ya mafuriko. Kwa hiyo ungana nami zaidi, mimi Ramla Majaliwa, utajua mengi kupitia kipindi cha Hodi Hodi Mtaani. Niko naye mama hapa, naweza nikamswali mawili matatu kutokana na biashara yake hii kama gisi unavyoiona. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama, jinako nani?
Jina yangu Balenga.
Mama, hii depo hapa ni yako?
Ndiyo, tuko wawili humu.
Mko wawili, mwenzako haiko?
Mwenzetu anatoka, lakini yeye alipataka mafuriko, nyumba ilizamaga yote hapa kumulongo hapa.
Sasa mama, nilikuwa penda nikuulize question, munaendelea aye na commerce hapa Uvira juu mafuriko naona iliharibisha vitu mingi sana. Mwe mnaendelea selo mwe ba commerce hapa mnaendelea?
Shi hatuuzishage tena, hatuende tena Bukavu, hakuna bilalo. Tuko tu hivi hivi tunateseka tu na krize. Natusumbua kabisa. Hakuna njia ya kupita, sisi wadhaifu wagonjwa hatuwezi kuweza kupita vya Ngomo, kupita vya ile bilalo ya Sange yote na bomoka, ya Kawizi yote iko tu flu.
Sasa mama, depuis ile bilalo ya Kawizi na Sange libomokeka mpaka hivi abayatengenezaka tu juu mupate liberation ya kupita kwenda kulangula mabiashara yenu.
Abayatengeneza Sange ndio yenyewe tuko tunangoya batengeneze, lakini hakuna kitu, hakuna mwenye anaifuatilia, tuko tu hivi hivi tu.
Sasa unasema hamlangulaki, mbona unaona depo ina yala? Eske ni yenyewe ulikuwa ushalangula depo zamani wala bako wanabapitishia munjia zingine zingine zaishia tuwezi juu?
Tuko tunapita tu, banaanza pita mai juu ya hii kipwa kidogo, lakini saa mvula itanyesha tena tutateseka tu zaidi. Biko wanatutumia bubitu, banakuchagulia byenya upendi, me uko oblige ukamate tu juu hakuna gizo uende.
Ana bei ya zamani mlikuwa mnausha savi ya kiato mwa wala yola mwa ya nguo, eske njoo ile ile bei wala mlipunguza wala mlipandisha?
Tunapandisha kufuatana na to. Nguo tunatia mu 8000 francs, kiatu tunatia mu 40 dolare. Bia vile meba kuuza nabo habana franga, tunaishi tu hivi hivi tu hapa Uvira.
Na hiyo kiatu ya 40 dolari mbele ilikuwa ngapi?
Mbele ilikuwa 50.
Ilikuwa 50, make mlishusha bei.
Juu ya kuona hakuna mwaiko anauza, tunashusha bei.
Juu ya kuona mlikosa mwatanuuza, ndio maana mlishusha bei kuona gisi mtaprofite mpate kuuzisha hata viatu ngapi ngapi. Manguo nayo hata gisi kwa hiyo 8000 francs nayo abauzi tu batu.
Abauze bakutoka huku yulu nako kuko fujo, abauzage tena. Tuko tu tunashindia tabu nguo butatu buine, unauza chakula unaenda kunyumba.
Sawa sawa mama, merci.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia tulikuwa naye mama hapa ameeleza matatizo yake kama gisi ulivyomsikia. Kwa hiyo bado ningali na wewe hapa Mulongwe kwenye maduka kubwa kubwa, tazidi kuhojiana na watu mbalimbali. Kwa hiyo fuatana nami utapata kujua mengi kupitia ASOV TV. Niko naye mama hapa, ngoja tumsikilize naye kidogo. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama, jinako nani?
Jina yangu Adolphine.
Mama Adolphine, uko mzoefu sana kuchuruzia hapa wala unaanza mwema?
Mimi nachuruzia hapa Mulongwe miaka mingi, lakini hapa nilihama hapa hii masiku.
Kwenye kulikuwa na probleme gani juu wa mia hapa?
We nilikuwa kulikuwa probleme, unajua hii mafuriko ilikuwa maji nini, njo nikakia lomba fasi hapa, njo kwenye niko hivi.
Mama Adolphine, unaweza tuambia avant mafuriko na hivi probleme gani uko unapata mbiashara yako?
Antuka hii masiku probleme iko mingi mbiashara, hatuujishe hata kazi inakufa kabisa.
Sasa na gisi ya mujishi munaji ansortire aye wala muna make muko munaishi aye kutokana na gisi commerce yenu njoo hii na muuzishi.
Ya, tunaishi kabisa kushida sana juu haturangui, hatuujishi, tuko tu sa vile bwana, hakuna hata mwae.
Na mataxe ya leta mnaendelea tu kuilipa wala bana bapumzisha juu kutokana na hii maprobleme yenyewe kwa ya corona, juu nasikia kura balipi miezi 3 mai vile vile na mwe bafanya biashara eske bako na balipisha tax?
Mataksi masiku batu ya leta abapite masiku.
Abapiti masiku. Hii masiku bana bapumzisha.
Mimi sasa tunapumzika juu hatuyabaona mtere.
Na mama nikitapenda nijue eske gisi ulikuwa unauzisha zamani na hivi bei ingali vile vile wala ulipunguza wala uliongeza?
Bei iko sababu mimi napunguza na sina vitu na nilisha tu homba juu hakuna kazi, hakuna nafasi ya kurangulia, bakilia nabo habana franga sasa batakia kutuuzia, tuko tu hivyo hivyo tu.
Sawa sawa mama, merci beaucoup.
Okay.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado tungali Mulongwe hapa kwa madepo na tunazidi kuhojiana na wafanyabiashara wakubwa hapa kwa hizi madepo za hapa Mulongwe. Tuko naye baba hapa, tutamhoji mawili matatu. Papa jambo.
Jambo sana dada.
Papa jinako nani?
Malebo Muderwa.
Papa Malebo Muderwa, eske uko mzoefu wa kuchuruza hapa?
Ndiyo, tuko na udhaifu kidogo juu hivi kwa leo biashara havitembee sawa na kawaida.
Na mnafanya sasa wala musha kamata na azimio gani kutokana na gisi biashara vitembei mnafanya?
Kupitia gisi biashara havitembee, tuko napenda ingikuwa mawazo ya mzuri tulalamikie serikali juu ya mataksi, angalie gisi ya kuturegezea kamba.
Mbona nilisikia sema depuis mafuriko itokee watu ya serikali bayakia kubalipisha taxe. Mbona nasikia tena wanalalamika juu ya taxe? Biko ai?
Kuko bamwa batuko naona wanaendelea kuzunguruka zunguruka juu ya kupenda kutulipisha.
Bana kia na ile ordre de mission ya kusema balipishe taxe wala banakia tu nabo juu ni njala na batu.
Ndio pale hatuyue kama ni njala vitu gani.
Juu nilisikia wanasema se taxe kabisa bana arrêter pendant 3 mois kutokana na hii nani ya corona.
Kuko bamwa tuko naona kabisa wanazunguruka na kututia presio sana mpaka tulipe tulipe.
Na mnabalipa.
Ndio kuko bale bamwa tunapatia.
Na sasa nyinyi mnabalipa vile eske mushaona serikali juu ya kulalamika juu bali arrêter taxe, bali arrêter kusema kulipisha courant mai, mushaona serikali kubalalamikia ile problème?
Tuyabaona.
Ameabaona. Na mnaishi aye juu marazi ya corona iko, unajua ka corona iko lakini.
Ndio tunajua corona iko.
Mwebe mko hapa kwa barabara mna accueillir ba client ba mingi, mnajikinga ina corona juu naona una cash ni.
Kashne na mimi niko na ile mawazo ya kutafuta kashne, lakini kabisa kuko bakilia mingi tuko napata nabo abavale kashne.
Si unajua kama vile bavali cash nena bakili yako banaweza kukuambukiza, il faut muangalie gisi muta respecter ordre d'hygiène.
Ndio tunachunga serikali juu tunasikia ngine mafasi baligabulia watu makashne, lakini she mulongo atuona wanagabulia watu makashne.
Mulongo ya bagablia.
Ndio.
Mbona nisikia wanasema mtakuwa mnatia mambegeti ya mai kila mwiko na duka natia mbegeti ya mai. Mbona sioni mbegeti ya mai hapa?
Ndio tulikuwa napitia mambegeti ya maya, lakini unaona ile wakati ya mulongo libeba watu manake mafriko moya mingi ilifikiria mahali mambegeti ilitupotea hapa juu ile makavuyo.
Merci kaka.
Ndio.
Okay, Mungu akubariki.
Sawa sawa dada.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama ulivyosikia tulikuwa naye baba hapa anazungumzia matatizo ya biashara yake. Tuko naye baba hapa, tutamuuliza mawili matatu apate kutujuza. Baba jambo.
Jambo sana.
Papa jinako nani?
Jinangu Jile.
Papa Jile, unaweza kutuambia maprobleme yenye unapata mwa biashara yako hapa?
Kwa kweli probleme ziko nyingi sana. Depuis shie maji libebaka mabitu na nyumba zikaenda, kweli biashara ikakuya ngumu sana.
Sasa biashara ikakuwa ngumu kivipi?
Juu fasi ya kwenda langulia hakuna, na corona nayo ikaongezeka, tanto bafunge manjia za kwenda Bukavu, bitu mwa vile njia za Burundi hakuna biashara, basi maisha ya uchuruzi kakuwa ngufu.
Na gisi banafunga njia ya Burundi kwa mnaranguliaka na kwenda Mabukavu, mnaishi sasa hai. Mnakamata azimio gani wala mnafanya mnaendelea hai na biashara?
Mbo gisi tunaendelea, tunaanza jikocheka kwa biashara kidogo kidogo libakia, tunaenda tunamwona ule mtu tunamusolicitia tulangulishie nabyo, naye anakubali anatusaidia, me anatia bei juu kidogo paraporo ya mbele.
Akishatia bei juu kidogo hivyo, wewe sasa na gisi hivi nasikia malalamiko mko nayo, watu habauzi tena sana kutokana na matatizo walipata. Muna wewe usharangula vile bei ya juu, unafanya sasa hivi kusema ile biashara nyilirangua bei ya juu itoke.
Na shi tunafasiria klia sana fika, tunamuonesha biashara ilipatikana kwa shida, na ndio maana na aongeze kitu kidogo kusudi tupate gisi ya kuishi shibote na yeye.
Na ukisha muexplique client vile na nauza tu.
Kweli anauza lakini kwa shida. Jua akisikia kuliongezeka dolari 0.5 anasema tunasumbua, tunamwambia na shia iko shie, ndio maana ukomprendre tu vile.
Manake wewe umu hakuna vitu vya ulishushaka bei, vyote vinapanda tu bei.
Bie tulishusha bei ni vile vilichelewa au vile vile viliponyoka mai, ndio vile tulijaribu kupunguza bei.
Manake venye ulilopolaka mumai njo ulijaribu kubishusha bei juu bitoke.
Ndiyo.
Pole sana papa.
Asante.
Asante na wewe.
Ndiyo.
Mchana mwema.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, nadhani ulimsikia Papa Gisa alijieleza kutokana na matatizo ambayo yalipatikana hapa Uvira. Mafuriko yalipata kubeba vitu vyombo vyake vyote, na kwa hiyo anaishi kwa tabu sana, na sio yeye mwenyewe, Uvira nzima kwa sasa hali ni ngumu sana. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, tulikuwa hapa Mulongwe, ilikuwa ni Hodi Hodi Mitaani na mimi Ramla Majaliwa, na leo nilikuwa nimetembelea hapa Mulongwe kwenye maduka makubwa makubwa. Tulikuwa tunahojiana na wafanyabiashara wakubwa wa madepo hapa Mulongwe kama gisi ulivyosikia, na wakatueleza matatizo yao, na kwenda kumuona huyu anaitwa Dajane Masimango hapo Sweden, na kuambia nakupenda sana mami. Darish Kanziko hapo Londres, tuko pamoja. Namuona huyu anaitwa Adrien Malembo, tuko pamoja papa. Namuona huyu anaitwa Kasoshi na Kaguni, tuko pamoja kwenye ASOV TV. Watangazaji wote wa ASOV TV hapo Tanzania na wapenda sana, na watangazaji wa ASOV hapo Burundi Bukavu, mko pamoja nami Ramla Majaliwa. Na ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Hodi Hodi Mitaani. Kwa heri na tuonane wiki ijayo. Kwa heri.